Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Tuko na habari ambayo siku ya jana Maimartha aliweza kutupatia kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na Haji Manara kuoa, na akawa amempigia Haji Manara kumuuliza kuhusu hiyo issue. Japo Haji Manara alikanusha, lakini tumepata ushahidi tena mwingine ambao unaonyesha kabisa kuwa kila ambacho alikisema Maimartha ni cha kweli. Kila ambacho alikisema Maimartha ni cha kweli. Kupitia ukurasa wa jamaa wanaohusika na uuzaji wa kanzu wanaitwa Harusi Zetu, Harusi Zetu, wanajiita Kanzuland, Kanzuland. Asa hawa jamaa bwana wameweza kumposti Haji Manara ambapo alikuwa ametinga zake kanzu, na hii ni siku mbili, manake siku ya juzi, ambako jana Maimartha alimwambia Haji Manara kwamba bwana, nasikia jana umeoa, ambayo ilikuwa sasa ni juzi. Sasa na hawa wameposti hapa siku mbili zilizopita, unaona bwana, na wamemposti Haji Manara ambako manake wao ndo wamehusika sasa katika kumvisha hiyo kanzu. Kwa pembeni unamuona kuna mwanamke ambaye hajachukuliwa sura, amefichwa sura yake, ameonekana kwa mbali sana, kwa mbali, yani kwa mbali mbali mbali, anaonekana kwa mbali sana. Ukimwangalia utamuona hapo video hawajamchukua. Sasa wakaja hapa wakaandika kupitia ukurasa wao huu, wakaja hapo wakaandika kwamba mashallah, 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 hongera sana kaka yetu, ndoa iwe ya heri, baraka nyingi pia. Ndoa iwe ya heri na baraka nyingi pia. So manake kwa kusema hivi kuna nini tena? Msemo wa Jote anasema kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini tena? Ndoa iwe ya heri na ya baraka. Na hawa wanajiita Harusi Zetu Kanzuland. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Hawa wanahusika na mambo ya kuuza kanzu kwa ajili ya harusi. Harusi Zetu Kanzuland wanahusika na mambo ya kuuza kanzu kwa ajili ya harusi. Na Haji Manara alienda pale kununua kanzu na wamempongeza kwa kumwambia hongera sana Haji Manara, kwamba hongera sana Haji Manara kaka yetu, ndoa iwe ya heri na baraka nyingi. Kuna nini tena? Huyu anasema mashallah mashallah, yote tuseme ila mwamba ana damu ya nguo. Huyu akaja akasema sana, yani kila anachovaa anapendeza, kwa sababu kwamba kwa kweli kila nguo anapendeza, mashallah kabisa kabisa. Huyu anasema kwamba amtunze sana huyu mteja wenu ni wa muda wote. Wanawaambia hawa wanaohusika na mambo ya kanzu hawa kwamba wamtunze sana Haji Manara kwa sababu yeye ni mteja wa muda wote. Huyu anasema yani hapo before Ramadhani anaweza kubadili mawazo tena. Huyu anasema nimecheka kweli kweli, eti mteja wa kudumu. Yeah, huyu akaja akasema kwamba ila wewe. Huyu akaja akasema kwamba mashallah mashallah kama Mwarabu vile. Yeah, huyu akaja akasema kweli kabisa. Huyu anasema tatizo umetazama kwa hasadi ndio maana hujaona. Huyu anasema kwamba anajitakia dhambi za bure tu huyo. Kuna mwingine hapa ameandika kwamba ila wewe. Baada ya huyu kusema kuwa kama Mwarabu. Huyu akaja akasema ila wewe. So huyu hapa akamwambia tatizo umetazama kwa jicho la hasadi. Mwingine anasema kwamba unajitakia tu dhambi za bure wewe. Haya, huyu anasema mashallah. Huyu anasema he, akanyosha mikono juu. Huyu akaja akasema ulivyoshtuka odo, kwa sababu kwamba au zamu yako ndo ishafika labda nini. Huyu anasema kwamba safi sana tajiri kabisa. Huyu akaja akasema kwamba namhurumia sana jamani, sijui ni nani. Huyo huyo. Mambo ya kuchiti siwezi. Nena huyo huyo. Watu wanasema eti wanamhurumia, hawajui ni nani ambaye sasa hivi ameingia penzini na Haji Manara. Siku ya jana watu waliweza kumtuhumu Maimartha kwa kuhisi kwamba labda kadanganya, lakini kumbe bwana ndo hivyo mwenyewe ndo huyu huyu. Chiti siwezi. Huyu akaja akasema namhurumia sana jamani, sijui ni nani. Amerudia comment kwa sababu kwamba tena huyu anachokitafuta sasa atakipata. Huyu akaja akasema kwamba kupona kidogo tu tayari ushaoa.
Huyu akaja akasema kumbe Maimartha dada yangu sio muongo. Huyu anasema nitaka kusema hata mimi kwa sababu kwamba kuna mtu anaenda kuishi kwa mashaka muda wote. Huyu akaja akasema sijui NIDA anayo. Huyu anasema kwamba watamuua huyu mzee jamani. Haya mambo ya NIDA haya Haji Manara aliyazungumza kipindi cha Rushaina kwamba Rushaina alikuwa hana hata NIDA. No. I think ni Zailisa. Alikuwa hana NIDA. So Haji Manara akampambania mpaka akapata NIDA, alafu anaanza kuleta mizengwe. Huyu anasema kwamba nyota ya huyu baba imefifia. Huyu akaja akasema wengine, anasemaje, mwingine kashaingia king. Kwamba kuna mwingine eti kuna mwingine kashaingia king. Haya. Huyu akaja akasema pia kwamba kutafutiana dhambi tu. Haji Manara hebu tuache, kwamba Haji Manara tuacheni na yote. Haji Henga anachovaa kinampendeza. Haji Henga anachovaa kinampendeza. Kwamba jamani kama Henga anachokivaa kinampendeza. Huyu akasema pia kwamba sana kabisa mashallah, acha uongo bwana. Huyu akaja akasema wache weye kwanza wivu. Okay. Uache weye kwanza wivu. Huyu aliyemwambia eti acha uongo baada ya kuwa amesema kuwa Haji Manara ni henga, anachovaa chochote kinampendeza. Mji una heka heka sana huu guys. Huyu anasema kwamba ila acha na mimi niende baklava, labda nitapata wa kunistiri. Huyu anasema kwamba sasa kwani Maimartha kule kakataa nini? Kwamba sasa kwa Maimartha kule kakataa nini? Jamani Haji Manara. So wanamwambia Haji Manara kwamba kule kwa Maimartha amekataa nini? Wakati mambo kwa ushahidi. Hatari kweli kweli.